Neema, imba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Wangapi wana furaha siku ya leo? Wapunge mkono pamoja na haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupa ibada ya leo na ameruhusu tuingie katika ibada hii. Mshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Kuna wengine wanatamani wangekuwepo kwenye ibada kama hivi, lakini wengine bado wako mahospitali, wengine wako nyumbani wanaumwa, ila walitamani kushiriki pamoja nasi. Lakini wewe mshukuru Mungu kwa kupatia fursa hii ya pekee ya kuja kumwabudu yeye. Wakati huu ni muda wa utambulisho kwa ajili ya ibada yetu ya leo, namna itakavyokwenda. Ibada ya leo itaambatana na mambo yafuatayo. Fungu kuu la maandiko matakatifu litapatikana katika kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 11, na fungu hili litasomwa na mzee wa kanisa anayeitwa Filimon Ngunge. Kwa hiyo atakapofika atatusomea fungu hili na atatupatia ombi kwa ajili ya utangulizi wa somo lenyewe na fungu lenyewe. Lakini hata wimbo wetu utakaokuwa kiongozi ni ule wimbo namba 52. Namba ngapi? 52. Lakini kwaya ya Paradiso itatuongoza wakati wa sadaka. Kwaya ya Paradiso, punga mkono. Haleluya. Itakayotuongoza kwa ajili ya kumsimamisha mhudumu ni kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana, punga mkono. Na wakati wa kutoka, kwaya itakayotuongoza ni ya, na nadhani hapa nimekosea, itakuwa ni Voice of Hope nadhani, au ni Hope of Voice? Hope Voice. Okay, sawa. Hiyo ndio itakayotuongoza katika kutoka nje tutakapokuwa tunahitimisha ibada yetu kwa sehemu ya kwanza wakati wa siku, kwa siku ya leo. Lakini katikati yetu napenda kutoa utambulisho moja kwa moja kabla ya kusimama wengine. Atakayetuongozea somo la sadaka anaitwa Benjamin Masunga ambaye ni mzee wa kanisa hili, na yeye nitaomba asimame awapungie mkono. Lakini wafungu kuu nimeshamtaja ni Filimon Ngunge, na yeye atasimama awapungie mkono. Wakati huo atakayetuongozea ibada ya leo Anaitwa Mchungaji Samuel Baravuga, ni mkurugenzi wetu wa wachungaji ambaye ndiye anayeongoza mikoa kama mitatu hivi ambayo tunaifahamu: Ruvuma, Njombe na Mbeya. Yeye ni kiongozi wa wachungaji wapi? Southern Highland Conference. Kwa hiyo yeye ndiye Mungu amekubali leo kuja kwetu kutupatia huduma. Haleluya! Wangapi wanamkaribisha? Muda wake utakapofika wanasema atupatie. Lakini ni mtu ambaye anampenda Mungu, anapenda kazi ya Mungu katika kila nyanja, amekuwa akishiriki kazi na nasi katika kazi ya Mungu, na hata hili kanisa nadhani alifanya sehemu kubwa, na hata hivi mnavyoliona. Haleluya! Kwa hiyo leo ameona ni vema kuja kuwatembelea watoto wake tena. Hamjaona ni mbaraka mkubwa? Jamani, mtaa wetu umekuwa ukipendelea sana na viongozi wanakuja mara kwa mara kwenu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuja kwetu, na ninatamani tuendelee kukarimu wageni. Haleluya! Na wengine na wengine watujie kwa ajili ya huduma kwa kanisa hili. Lakini pia ni washukuru pamoja na kusimamisha ibada hii mpaka inakuwa hivi. Lakini nimshukuru kila mshiriki mmoja mmoja anayeshiriki katika ibada ya siku ya leo. Haleluya! Washiriki mpo? Punga mkono. Bwana awabariki kwa kuja kwenu, na Bwana awabariki kwa basi. Kwa wakati huu nitamwalika mtu wa fungu kuu, na baada ya fungu kuu na somo la sadaka kutakuwa na ibada ya changizo la vitabu, nami nitasimamia. Bwana na awabariki.
Kitabu cha Zaburi 119 fungu la 11. Kama umefika sema amina. Maandiko matakatifu yanasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Tarudia, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana atubariki sana.
Basi tusimame na wimbo namba 52. Nipe Biblia nyota ya furaha. Tuimbe.
Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru, tunakusifu na kulitukuza jina lako, nasi tunasema jina lako litukuzwe. Lakini tunakushukuru kwa ahadi yako kwamba watakapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, upo katikati yao. Tunakushukuru hata mahali hapa upo na unaendelea kutawala. Jina lako litukuzwe. Lakini tusamehe pale tulipowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako, kama ulivyoahidi Bwana, dhambi zote tutakazozifanya Bwana utazisamehe na hautazikumbuka tena. Tunakushukuru sana. Lakini siku ya leo imekupendeza watoto wako tuendelee kujifunza maandiko yako matakatifu. Mtumishi wako uliyempatia kibali cha kuja mahali hapa, endelea kumtumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini napokusubiri katika dunia hii, Bwana tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Lakini tunakusihi endelea kututumia kwa ajili ya kazi yako, na utakapokuja katika dunia hii tukakulaki mawinguni. Lakini miongoni mwetu ikiwa kuna wagonjwa, Bwana endelea kuwabariki, endelea kuwaponya na jina lako likatukuzwe katika sabato hii. Asante Bwana kwa kuwa umefanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu. Amina.
Basi tusikie somo la sadaka natoka katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 9 na wa 10. Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 9 na wa 10, nalo linasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Nitarudia, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tuombe. Baba yetu na Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa neema yako. Wakati na masaa haya ni ibada ya matoleo. Tumekuja mbele zako tukileta shukrani zetu mbele zako Tukija na sadaka ambazo umetubariki, tunaomba pokea na pokea mioyo yetu ambayo ndio kusudi hasa hasa unayoitafuta. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata katika ibada ya leo umekubali, utakuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Je, watenga muda kuongea na Bwana asubuhi kunapokucha ndugu? Je, watenga muda kumshukuru Bwana kwa mibaraka yake? Je, watenga muda kuongea na Bwana asubuhi kunapokucha ndugu? Je, watenga muda kumshukuru Bwana kwa mibaraka yake? Je, watenga muda kumshukuru Bwana? Haleluya, toa sifa kwa matendo yake makuu juu yetu, kila kiumbe kimsifu Bwana. Je, watenga muda kumshukuru Bwana?
Yesu mtukufu awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Pengine mchana, pengine jioni, pengine usiku wa manane, giza itatoweka kwa fahari akija awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Majeshi yake yataimba hosana, na watakatifu waliotukuzwa watamsifu kwa kuwa amekuja awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Furaha tukiitwa pasipo kufa, pasipo kuona maradhi, machozi, kuchukuliwa winguni kwa fahari, akija kwa watu wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa siku ya leo. Si jambo rahisi sana kwa nguvu zetu sisi wanadamu. Tumefika leo, kesho ni siri ya Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa siku ya leo. Si jambo rahisi sana kwa nguvu zetu sisi wanadamu. Tumefika leo, kesho ni siri ya Mungu.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu. Tunapopanga mipango yetu tusisahau Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Hebu tuache kiburi cha uzima kitatuangamiza. Sisi ni mavumbi, tena tutayarudia. Tunapopanga mipango yetu tusisahau Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Hebu tuache kiburi cha uzima kitatuangamiza. Sisi ni mavumbi, tena tutayarudia.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Tumuinue Mungu,
Mwinue, tukuze, mwabudu, ni Mungu tu. Katika raha, katika shida, mpeni Mungu utukufu. Yeye ndiye Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Wewe uliyechoka na kukata tamaa, leo Yesu aita, njoo uokolewe. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita, aita.
Kama watatu, watatu kusijaangalia watatu. Hao wengine waliochukua wanaweza kwenda kukaa.
Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo Njoo leo kwake akuita, aita.
Ambao wanampenda Mungu.
Amina.
Kuna wanachuo wanajificha, wakija chuoni wanachukua, wanajificha, hawataki kujulikana kanisani, kuna wote hawaji, lakini hawa tunao jamani, Mungu awabariki.
Amina.
Mmekuja chuo, mmekuwa mbali na wazazi, lakini hamjajificha. Kwa hiyo endeleeni kumwinua Mungu.
Amen.
Ya, nashukuru kwa wala kutumika kuendelea kufanya kazi. Nimewaletea salamu kutoka sehemu mbalimbali huko kwao wanatumia salamu. Ya Tabora. Na wangu mkono yangu pia na
Amina.
baada ya msafiri na sasa hivi makambi yale si ndogo hamna.
Amina.
Tunajua wakati fulani kipingamizi ni sio jamani. Ile sio kuweza kuweka kile mtu unaenda hapo mwenyewe unakuwa unataka kujifikia kweli makambi yatafanyika. Kwa hiyo basi naamini muda si mrefu makambi yatakuwa kidogo. Asante Yesu.
Asante. Thank you, Jesus. We Jesus said. Taifa. Unapotoa chochote kinarushwa duniani.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini. Tuwe makini unapoimba, maana dunia nzima inakuona. Na ukiona haya mambo yanafanyika Nzovwe, basi imekuwa international church. Right. Basi somo inasema neno la Mungu moyoni mwangu. Tuombe. Baba, asante kwa saa nzuri, tunakualika tena, zungumza nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Neno la Mungu moyoni mwangu.
Na katika Zaburi 119 fungu la 11 anasema moyoni mwangu nimeweka nini jamani?
Neno lako.
Nisije nikakutenda
dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Juzi nimesoma nukuu moja inasema, mwanadamu akisoma Biblia kwa muda wa dakika 12 ubongo wake unakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri.
Amen.
Akisoma Biblia kila siku kwa dakika ngapi jamani? 12. Ubongo unakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri, wa kufikiri. Jamani, Biblia ni kitabu cha pekee. Napenda wimbo namba 52. Ni tuimbe nipe Biblia, twende. Nipe Biblia. Ili neno la Mungu linapokaa moyoni, Biblia ikitaja moyo inamaanisha akili. Amina jamani.
Amen.
Likikaa moyoni linatupa nguvu na ushindi wa dhambi.
Amen.
Ni jambo la pekee sana. Tunapata nguvu na ushindi wa dhambi. Na wakati fulani unaweza kujiuliza, hivi kusoma tu, kulisoma neno tu jamani, mbona ni kitu kidogo tu? Sasa katika kitabu cha sita cha Shuhuda kwa Kanisa, Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha sita ukurasa 393 anasema hivi: kwa njia ya maombi tunazungumza na Mungu, na kwa njia ya neno Mungu anasema nasi. Maombi na usomaji wa neno daima huenda pamoja, kama havipaswi kutenganishwa. Biblia ni sauti ya Mungu akisema nasi dhahiri tu, kama vile ambavyo tungesikiliza kwa masikio yetu. Haleluya!
Amen.
Biblia ni sauti ya Mungu akisema nasi dhahiri, kama vile ambavyo tungesikiliza kwa masikio yetu. Kwa hiyo unaposoma Biblia unazungumza na Mungu live. Na ndio maana leo kuna vipingamizi vingi. Ukishika Biblia unapata usingizi. Ukishika Biblia unashangaa sijui kimekuja kitu gani. Ukishika Biblia mgeni anagonga hodi muda wote hayupo, lakini umeshika Biblia tu, huyu hapa ametoka wapi huyu mgeni huyu? Baada ya kushika tu Biblia, umeshika Biblia unashangaa sijui kitu gani. Yaani vipingamizi vitakuja vingi, kwa sababu shetani anajua kusoma Biblia ni kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Tusome maandiko.
Amen.
Tutakaposoma maandiko maisha yetu yatabadilika. Tutamwelewa Mungu. Leo kwenye darasa letu la lesoni tulikuwa na Yosia ametupa vitu fulani tukafurahi sana kwenye darasa. Tulipokuwa tunajadili juu ya upendo, upendo wa Mungu. Akasema Ayubu alishinda jaribu mazito. Na leo mtu akasema na mimi nitashinda kama Ayubu. Lakini mbona muda wa kufungua Sabato unakuta mtu una kazi zako uachi, alafu unasema mimi nitashinda kama Ayubu. Jaribu dogo tu la kuacha kazi zako kuja kwenye ibada limekushinda. Sasa la Ayubu je, utaliweza? Jamani, tusome neno la Mungu tumjue Mungu.
Amen.
Tumjue Mungu wa mbinguni. Leo jambo tu, mambo madogo madogo tu haya. Madogo madogo tu. Nakumbuka miaka ile Mama Joshua akiwa shemasi hapa alikuwa analalamika sana hapa. Sijajua sasa hivi mashemasi tunachagua 25, anayefanya kazi ni mmoja tu. Wakijitahidi sana na wawili. Yaani mtu anakubali kuwa shemasi, lakini kufanya kazi ya ushemasi hauonekani. Anakuwa mmoja tu. Ina maana wewe yaani unampenda Mungu au unafanya nini? Umekubali kazi ya Mungu, utamtumikia kwa moyo, alafu kwenye utumishi hauonekani. Jamani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jambo hilo dogo tu, ndio dogo, tumekubali kazi ufanye. Jaribu la Ayubu likija tutafanyaje? Ukisoma katika Mathayo sura ya 4 utakuta fungu la 4, Mathayo 4 fungu la 4, Yesu anajaribiwa na shetani. Mtu mmoja atusomee Mathayo 4 fungu la 4.
Anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Shetani alimwambia badili nini jamani? Kama wewe ni mwana wa Mungu, badili nini jamani? Mawe yawe Yesu akajibu akasemaje?
mkate.
Mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Ila kwa nini?
Kwa kila neno.
Kwa kila
neno.
Kwa katika kinywa cha Mungu, kwa kila neno. Kumbe hii Biblia jamani ni chakula. Nini jamani?
Chakula.
Biblia ni chakula. Tunaposoma neno tunakuwa hai kiroho.
Amen.
Na shetani akija akileta majaribu, tuambia shetani ondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni shetani umeshindwa, ni adui uliyeshindwa, ondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu maandiko yamekaa moyoni. Na leo inasikitisha sana katika makanisa hatuna muda wa kusoma neno. Na ukimwambia mtu hata kariri fungu hata moja kanisani utapata watu wanne au watatu. Wengine hana fungu hata moja. Jamani, fungu hata moja hana. Lakini ukimuuliza huko nyumbani umewasha moto wiki hii, anakuambia yeye wiki nzima. Ila fungu nao kichwani sina hata moja. Na kama nakumbuka moja ni Mwanzo 1 fungu la kwanza basi, na kidogo Yohana 3 fungu la 16. Kwa hiyo ukiyachomoa hiyo kwamba Yohana 3:16 ondoa, yani sio kuondoa kwenye Biblia, yani ondoa kwenye orodha usilitaje. Mwanzo 1 fungu la kwanza usilitaje. Zaburi 23 fungu la kwanza usilitaje.
Jamani, Waadventista wanakosa mafungu kichwani. Jamani, hiyo ni shida, sio shida?
Ni shida.
Lakini muulize aina za mihogo, aina za viazi na maharage, aina za mbolea, udongo wenye rutuba. Jamani, vitu vyote vinapanda. Jamani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutamshinda shetani kama tunasoma neno. Amina jamani.
Amen.
Tutamshinda shetani. Adui akija na majaribu yake, sisi tutamshinda, maana Yesu alishaonyesha njia. Kwa uwezo wake sisi wote ni washindi, ni washindi, ni washindi kwa uwezo wa Bwana. Kwa hiyo faida ya kusoma neno la Mungu ni zipi? Faida za kusoma neno la Mungu. Faida ya kwanza tumeiona hiyo katika Mathayo 4 fungu la 4. Tunapata kinga dhidi ya dhambi. Nini jamani?
Kinga dhidi ya dhambi.
Kinga dhidi Mjaribu akija, wewe ni mshindi kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Anakushindia. Hauwezi kujirahisisha kwamba mimi nitashindwa tu nitaanguka. Hakuna. Wewe ni mshindi. Simama kama mshindi.
Amen.
Anakupa ushindi kwa uwezo wake, sio kwa uwezo wako. Yesu alishinda na sisi tutashinda.
Amina.
Maana yeye ana uwezo wote. Ana uwezo wote. Katika Yoshua 1 fungu la 8 anasemaje?
Yoshua 1 fungu la 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ya. Utakapostawi Ya.
sana.
Faida ya pili. Sasa hii ndio hiyo Yoshua 1 fungu la 8. Neno la Mungu linatupa mafanikio ya kiroho na kimaisha. Amina jamani.
Amen.
Fungu lake ni nini? Yoshua 1 fungu Mafanikio ya kiroho na
la 8. kimwili.
Siku moja nimewahi kuambia hapa. Nimewahi kuwapa ushuhuda mmoja. Huu ushuhuda ni kutoka kule ambapo mimi natokea, kule Kigoma. Baada ya wamishonari kuja pale Manyovu kuanza kufundisha neno la Mungu na kujenga hospitali, wanawafundisha hospitali, wanawafundisha watu kumheshimu Mungu. Wale watu wakaanza kufundishwa kilimo bora. Yupo mama mchungaji tunatoka sehemu moja. Wazazi wake babake naweza kumwita kaka na mama yake ni dada, ni ndugu zangu wote na tunaishi sehemu moja. Kwa hiyo yeye anaelewa vizuri. Baada ya wananchi kwanza kujifunza neno la Mungu, ndipo maisha yalipofunguka pale kwenye ile tarafa. Kabla ya hapo watu walikuwa wanalala kwenye ngozi, nyumba za nyasi zile zinashuka tu hivi, ndio maisha. Ile walipopokea neno la Mungu wakaanza kupata maarifa. Leo ile Manyovu, unapozungumzia maendeleo ya Kigoma unazungumzia Manyovu, ndio sehemu yenye maendeleo kwa mkoa wote. Yaani maendeleo ya mkoa yameanzia kule. Ukitaka nyumba bora, sijui nini, mafanikio ya biashara, kila kitu Manyovu. Lakini chanzo nini jamani? Kumheshimu nani?
Mungu.
Watu walipoanza kujifunza neno la nani jamani?
La Mungu.
Walipomjua Mungu, Mungu akashusha baraka.
Na sisi leo mafanikio tulionayo haya ni kwa sababu ya nani jamani?
Ya Mungu.
Neno la Mungu. Tusilipuuzie neno la Mungu. Utamjua Mungu, utapata ushindi wa dhambi na utapata mafanikio katika maisha yako siku kwa siku.
Amina.
Usiliache neno la Mungu, usiliache na usilipuuzie, ulizingatie. Joshua anaambiwa neno la Mungu lisitoke wapi jamani? Lisitoke wapi?
Kinywani mwako.
Ulitafakari ile neno la Mungu, litafakari. Na wakati fulani tunasoma neno la Mungu kama vile tunasoma kitabu cha story, unasoma tu basi. Lisome neno na ulitafakari, ulitafakari, utaona mbaraka uliopo katika maisha yako. Litafakari neno, ni la faida kubwa, maana kusoma neno ni kuzungumza na Baba wa mbinguni. Hivi leo ungepata fursa ya kuzungumza na kiongozi fulani mkubwa duniani, ungejisikiaje? Jamani, ungejisikiaje? Ungejisikia vizuri kwamba nimeongea na kiongozi anayeheshimika duniani, na wewe unajiona kumbe na mimi sio mtu wa kawaida. Alafu baada ya muda unaambiwa yule mtu amestaafu sasa hivi hakuna anayemheshimu. Unajisikiaje tena? Yaani muda huo ulipoongea naye anaheshimika sana, unajiona nimejisikia vizuri sana, alafu baadaye amestaafu, alafu hata watu wameshamsahau. Unaona mambo ya duniani hayo. Lakini Mungu, umewahi kusikia Mungu amesahaulika? Umewahi kusikia? Yeye ni wa heshima vizazi na milele, na
Na vizazi milele.
neno lake ni la thamani maisha yote. Na Zaburi 66, Isaya, kitabu cha Isaya 66 fungu la pili.
Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Isaya 66 fungu la pili. Okay, yeah, you are right, you are right. Endelea.
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Lakini mtu huyu
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyo, yani mwenye roho iliyo na utayari kupokea neno, anaposikia neno anasema atetemekae.
Pondeka.
Neno linapotolewa analipokea kwa moyo mkunjufu. Huyo mtu Mungu atamwangalia,
Amina.
atamwangalia. Mungu atatupa usikivu tunapoweka mioyo yetu kwa umakini kusikiliza na kutafakari maneno yake. Mungu atatuangalia. Ni heshima kubwa kiasi gani! Na tunadhani ni kitu kidogo sana. Jamani, kuheshimiwa na Mungu ni jambo kubwa. Mungu kukupa usikivu kwa sababu ya kujali neno lake ni jambo la thamani na heshima kubwa katika maisha haya. Kwa hiyo tulipende neno lake, tulisome kwa moyo, tulitafakari, maisha yetu hayatabaki kama yalivyo. Neno la Mungu limebadilisha maisha ya watu wengi. Watu ambao walikuwa na mienendo siyofaa, tabia ambazo ni mbaya, hatarishi, Walipopokea neno wakawa watu wema. Wale ambao nyumbani kulikuwa hakuna amani, hapakaliki, walipompokea Yesu amani ilirejea.
Amen.
Mama mmoja ambaye anatoa kisa, nyumbani kwake amani ilikuwa hamna, kwa sababu baba alikuwa ni mlevi, hamjui Mungu, hana muda na neno la Mungu. Akirudi nyumbani ni vurugu, yaani nyumbani hata kulala ni shida. Maana anaweza kaingia saa 7, saa 8, anapiga makelele hadi asubuhi. Yaani watoto wanaona kero, mama kero. Alipompokea Yesu akaanza kusoma neno, yule baba akawa mpole, akawa mwema, maisha ya nyumbani yakabadilika. Amina jamani.
Amen.
Ule wimbo namba 204 ulipokuwa unaimbwa, kuwa na Yesu nyumbani furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi, kuwa Yesu nyumbani furaha nyingi, furaha Yesu ndani ya Baba, Yesu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama, Yesu ya Baba,
Yesu nyumbani, nyingi. Huyu Baba, nyumba ndani ya nyumba salama, nyumba salama,
nyumba salama. Yesu akiwa ndani ya mama, nyumba, nyumba.
salama, salama,
Yesu akiwa ndani ya watoto, nyumba, nyumba.
salama, salama.
Haya ni matokeo ya kusoma neno la Mungu na kuishi ukweli. Amani inatawala. Sehemu iliyokuwa na vilio na vipigo, shida zote zinaondoka, vicheko vinatawala, na watu wanashangaa baraka za Bwana katika maisha yao. Kwa hiyo neno la Mungu lisitoke mdomoni mwako na ulitafakari wakati wote. Leo imekuwa watu wa Mungu tunaona aibu kuzungumzia habari ya neno hili. Nashukuru pasta ameongea mambo mazito hapa. Kwenda mashuleni, maofisini kupeleka neno, si ndio jamani?
Amina.
Mashuleni na wapi? Na wengine wapo maofisini, utawakuta hapa mabarabarani na mastendi na wapi, si ndio? Kila kona twende tupeleke neno la nani?
La Mungu.
Lakini leo watu wanaona aibu. Yaani mtu kusema ashike Biblia aende pale sokoni, Yesu anakupenda, anasema nitaonekana mwehu, inaonekana akili zangu zina shida. Lakini ukienda pale upige sarakasi, watu wanasema huyu akili zake zimekaa sawa. Ukapiga samasoti pale, wanasema huyu yuko vizuri. Hao watu wa dansi wakija wakianza kudansi pale, wanasema hawa wanachangamsha mji, kwa hiyo wako vizuri hawa. Lakini anashika Biblia, nimekuja kuwaletea neno la uzima, watu wanasema huyu akili zake zina shida. Wakati fulani mimi nauliza tu washiriki, hivi wewe ukimwona mtu ameshika Biblia anahubiri stendi au sokoni unamwonaje? Au kwenye basi, anasema mimi huyo mtu naona kama ana matatizo ya akili. Na ndivyo jamii inavyotuchukulia. Lakini wewe chagua kuwa miongoni mwa watu wachache ambao wataonekana wana matatizo ya akili. Chukua Biblia, kaa mahali fulani, hubiri neno la Mungu. Amina jamani.
Amen.
Usisubiri tu unasubiri net event ikipita tu unakaa kimya mpaka net event. Hivi watu wote umeambia wanasikiza net event. Net event, kila mtu anasikiza net event. Yaani vitu vya kijinga leo vinaonekana ni vya maana na vitu vya maana vinaonekana hakuna akili. Vya kijinga kabisa, havina manufaa yoyote. Labda naulize swali. Ukikaa kwenye basi unasafiri kutoka Mbeya kwenda Dar, alafu unasikia nyimbo za uongo uongo tu kwenye basi kuanzia stendi kuu mpaka Dar es Salaam. Unaona? Alafu watu wote mmetulia tu.
Hakuna hata mmoja anayelalamika, jamani, mbona mnatuwekea ujinga? Wote mmetulia tu, mnaona ni sawa tu. Zinaimbwa nyimbo ni za uongo. Mtu akisema nakupenda sana, kumbe ni uongo, akupendi wala nini. Ila unajua hapa tunadanganya, lakini umetulia tu hapo. Wewe ambaye una Biblia yako kwenye begi, badala usimame useme jamani, Yesu anawapenda, ninawaletea habari njema. Ukamwomba hata konda, bwana, naomba uzime TV hapo, nina habari njema. Unaona aibu, unaona bora tu tuangalie vitu vya kijinga ambavyo vinapendwa na watu, maana neno halipendwi na watu. Jamani, vile vitu vinatusaidia jamani, vina manufaa, si vinaharibu jamii, lakini watu wanavipenda, si ndio? Wanavithamini, wanavithamini. Lakini vitu ambavyo vinatupa wokovu, neno la Mungu ambalo Mungu anasema lisitoke wapi jamani?
Kinywani mwako.
Tuitafakari wakati wote, wakati wote. Lakini neno la Mungu jamani, hatulithamini. Mungu atusaidie tulithamini nini jamani?
Neno la
Neno la tulithamini, tutaona baraka zake, tutaona baraka. Faida ya tatu, neno la Mungu hubadilisha mwenendo usiofaa. Hubadilisha nini jamani?
mwenendo usiofaa.
Mwenendo usiofaa. Warumi 12 fungu la pili anasemaje?
Warumi 12 fungu la pili anasema, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Jamani, tusifuatishe nini jamani?
Namna ya dunia hii.
Tusifuatishe. Anayesoma neno la Mungu atagundua kwamba hatakiwi kuifuatisha dunia. Yaani yeye hatakiwi kuiga dunia. Na ndio maana Yohana wa kwanza 2:15 anasema msipende nini?
Dunia,
Wala mambo yaliyomo katika.
dunia
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo wapi?
ndani mwake
Msipende dunia. Unaposoma neno la Mungu unagundua kwamba wewe sio wa dunia. Wewe sio wa,
wa dunia,
wewe ni wa wapi jamani?
mbinguni,
Mbona kama vile tumenuna, sijui kuna nini jamani? Tunaongea mambo ya mbinguni lakini nashangaa nyuso hakuna mwenye furaha. Au ndio maana tumekuwa kwenye orodha, tumekuwa mwisho jamani. Na nadhani waliotuangusha ni Nzovwe. Nimegundua kwenye ile orodha ile kwamba watu wenye furaha duniani tumekuwa mwisho mwisho, kwa sababu Nzovwe imetuangusha. Eh? Jamani, mimi naongea mambo ya mbinguni lakini nyuso hamna furaha, hamna. Jamani, tufurahi jamani. Hey. Yeah. Kwa hiyo jamani, tusipende nini jamani?
dunia, mambo ya dunia
Watu tusiige nini? Na usitaki kuonekane wewe eti hapa duniani ndio umechangamka au sijui unaendana na dunia. Jamani, hayo mambo hayatusaidii. Wewe unatakiwa uonekane una matatizo ya akili. Una nini jamani? Yaani mtu wa Mungu, ukimpenda Mungu utaonekanaje? Una matatizo ya
ya akili.
hivi. Kwa mfano, umechukua hivi vitabu, unaingia kwenye ofisi ya mtu ngongo ngongo, una appointment. Hivyo anakuonaje wewe? Una akili nzuri? Anakuonaje yule mtu? Hamjaongea wala utakuja wala nini, unagonga tunaingia. Akili yako ina shida, haina shida. Usijiingize kwenye mambo ambayo hayakusaidii kwa namna yoyote ile, kimwili, kiroho, kiakili, hayakusaidii. Na usishabikie shabikie vitu tu, upepo unaopita washabikia tu, au kusaidia kupeleki popote, ili mradi tu umejiunga na magrupu huko, Unaonekana na wewe umejiunga huko, mpo pamoja. Hakuna. Ukienda mahali popote kwenye magrupu, wewe nenda kwa nia ya kupeleka utume. Amina jamani.
Amen.
Umeenda pale barabarani, watu wana ushabiki fulani, ndio unajiunga, hey, jamani, hey. We. Wewe ni shabiki wa utume. Haleluya.
Amina.
Ni shabiki wa neno. Shabiki wa nini jamani?
Wa neno.
Peleka neno kila kona.
Amina.
Ukikuta tu wanashabikia wakitulia tu, unatuliza kwenye neno. Hivi jamani, neno linasema nini kuhusu kutubu? Leo ningependa tutafakari juu ya toba. Sio watu wanashabikia tu vitu haviwapi manufaa. Na unajiunga na ushabiki. Ushabiki unakupeleka wapi? Wewe ni shabiki wa utume, peleka neno, ulimwengu uokolewe.
Amina.
Watu wana vitu mbalimbali, elimu wanazo, pesa wanazo, majumba wanayo, lakini hawajui neno. Na wewe unayejua neno umekaa unashangaa shangaa tu mtaani hapa. Yaani upo kama upo tu. Yaani hauweki tofauti yoyote kwenye sayari. Upo tu. Ni kuzunguka zunguka tu, njaa inauma, njaa inauma. Njaa inauma nini? Si bora uende kaburini. Jamani, tuweke utofauti duniani. Amina jamani.
Amina. Amina.
Vitabu vinakuja hapa, unaambiwa chukua hata kimoja, unasema nataka tugawane watu saba kitabu kimoja. Mgao hela ukija hapa kila mtu milioni 2, hatutavunjana miguu hapa. Kila mtu milioni 6.5, jamani, njooni mchukue. Hivi hatutavunjana miguu hapa. Kupeleka neno tumechukua kama vile ni kazi ya kipumbavu. Jamani, kuna siku tutajuta hapa. Tutajuta kwa sababu ya ujinga tunaofanya hapa. Hatuthamini kazi ya Mungu, hatusomi neno, na tunaona mambo ya Mungu ni ya kipumbavu tu. Jamani, Mungu atusaidie.
Amen.
Atufungue kwenye hivi vichwa hivi.
Amen.
Tutambue thamani ya kumtanguliza Mungu.
Amen.
Na kulipenda neno la Mungu. Na tuwe na wivu na watu ambao hawajamjua Mungu.
Amen.
Tuipeke kweli kwa watu wa Mungu. Ulimwengu uokolewe.
Amen.
Muda si mrefu huu tulionao hautapatikana. Yani fursa hii hatutaiona tena. Hii ya kumtafuta diwani umpelekee ujumbe hatutaiona. Umtafute jirani umpe ujumbe hatutaiona. Njaa itapiga, njaa ya neno. Watu watakwenda huko na kwa mlango wa rehema utakuwa umeshafungwa kwa kila mmoja. Utaanza kwetu kwanza. Wale ambao tulizembea, tuko kanisani hapa tunazembea. Tunaona kwamba neno la Mungu ni ujinga. Roho ya nabii inasema Waadventista wengi watachelewa, watafungiwa nje. Mlango wa rehema utafungwa, Waadventista wengi watafungiwa kwa sababu walikuwa kanisani wana ukweli wote, lakini huo ukweli wakauzoea. Wakauzoea kuna it's nothing, hauna faida. Kwa kabaki tu wapo tu, wapo tu, wanaishi tu, wanasukuma siku tu, wanaishi kwenye mitaa yao, wanaleta maendeleo ya vitongoji vyao basi, lakini mambo ya kiroho hakuna. Jamani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wewe mahali ulipo, wewe ni nuru.
Amen.
Ishi kama nuru, ulimwengu mjue Yesu. Usiishi kwenye mtaa alafu unasumbua wananchi tu, wewe ni balaa tu. Wewe leta nuru kwenye mtaa wako. Watu waseme huyu mtu ni mtu wa Mungu.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili yake, uwepo wake kwenye huu mtaa tumebarikiwa. Hata ikitokea siku moja unaondoka, watu wanaulizana fulani yuko wapi? Fulani yule yuko wapi? Yule mtu mwema yuko wapi? Watu wana feel ile gap, absence, wana feel kwamba wewe haupo, maana ulikuwa ni mbaraka. Yaani Mungu atusaidie sana.
Amen.
Neno la Mungu likae moyoni.
Amen.
Liweke moyoni mwako, liwe mwongozo wa maisha yako, uwe mshindi wa dhambi, uwe mbaraka kwa dunia.
Amen.
Ulimwengu sasa hivi umepoteza mwelekeo. Watu wanajua leo ukiwa na hela nyingi ndio umeweza maisha. Hivi ukiwa na hela nyingi maisha umeshayaweza? Watu wenye hela nyingi wameweza maisha, ni kweli? Mbona ndio wenye una shida nyingi? Mimi naona wenye hela nyingi ndio wanatabika kuliko sisi ambao hivi sisi uchumi wetu hapa tulioko ni uchumi wetu wa nini? Wakati au nini? Unaona tunaishi kwa amani tu. Amina jamani. Na uchumi tulionao si ni wakati, nadhani ni wakati. Ukisonga ugali wako na maharage ukala, si uchumi wakati huo. Siku zinaenda kwa amani, na ukilala unalala 100%. Kuna shida hapo?
Kuliko una hela nyingi unalala 27.5%. Yaani Mungu atusaidie sana. Tunahitaji neno la Mungu. Amina jamani.
Amina.
Ile Zaburi 119 fungu la 105 nasema neno lako nini jamani? Ni taa ya miguu na mwanga wa njia
yangu zangu.
Hiyo ni faida ya nne ya neno la Mungu. Faida ya nne ya neno la Mungu ni taa ya maisha. Ni taa
ya maisha.
Katika maisha yetu hatuwezi kuwa salama bila neno. Wewe ukisema mimi na hekima, mimi nimesoma, mimi sijui hivi na hivi, vyote unajidanganya. Hivyo vyote ni kujidanganya na kujilisha upepo. Yaani Mungu atusaidie sana.
Amen.
Neno lituongoze. Na ukiona mtu anaishi hajui chochote kuhusu neno, hilo ni deni lako wewe kumfikia na kumpatia thamani ya neno ili aliishi neno.
Amen.
Kulijua neno na kulisoma haitoshi, lakini kuliishi katika maisha ndicho kitu ambacho kitaleta tofauti. Tuliishi neno. Tuliishi nini jamani?
Neno.
Tuliishi neno. Bwana tubariki sana. Mchana wa leo, nani anasema Mungu wangu nisaidie neno lako likae moyoni mwangu? Kama ni ombi lako naomba usimame. Neno lako likae moyoni mwangu. Basi Bwana tubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu tuimbe wimbo wakati tunatafakari. Nipe Biblia neno takatifu namba 52.
Imba wakati tunatafakari huo wimbo, nipe Biblia. Yaani jamani, hii Biblia hii unaposafiri chukua Biblia wewe unasoma kwenye basi. Amina jamani. Unapoenda shambani, nenda na Biblia hii, weka kwenye nailoni isiloe. Mvua ikinyesha isinyeshewe. Ukitulia soma Biblia. Ukiwa nyumbani kwako kila siku soma nini jamani? Nenda hii na hii Biblia mahali popote, usione aibu wewe. Nenda na Biblia kila mahali. Wewe unaona aibu, unaona aibu neno la Mungu wewe. Wakati kuishi kwako ni nani jamani? Hivi thamani yako ya kuishi ni nani jamani? Hii hewa ikikatika nini kinatokea? Wewe unajifanya una thamani kubwa kuliko Biblia. Haya, hewa ikikatika, sio unakuta marehemu. Yaani wale wanakuthamini wote, wanakuchenjia. Alafu hakuna hata mmoja anasema jamani nakata rufaa. Waliokupenda wote wanashika majembe, wanawahi kuchimba shimo. Sasa hao wanakupenda hao? Au unakuheshimu kweli? Leo uko hai, wanacheka na wewe. Pumzi imekata, wanachimba shimo ili wakutumbukize. Wanakupenda hao. Sasa wewe unajifanya unaheshimu nini hapo? Eti naona aibu kupita hapo na Biblia. Wewe una matatizo wewe. Na Bwana akubadilishe hiyo akili hiyo ibadilike. Tembea na Biblia kila mahali. Mama zako kusema wataniona mimi mjinga mjinga, wataka wakuoneje wewe? Wakuone wewe eti una kisasa. Pumzi ya Mungu unatumia, alafu unamchenjia Mungu unamuonea aibu. Hivi sisi wote tuna akili sisi? Mungu atusaidie sana. Anatupa hewa tunapumua. Tunapotembea kwenye hii surface earth, kwenye sura ya dunia, tunamchenjia. Tunasema Mungu tunakuonea aibu. Akili zetu zina shida, Mungu atusaidie. Tembea na Biblia kila mahali. Fundisha watu neno. Watu hawajui kuhusu neno. Na wewe unakatiza tu. Unakatiza, unapita shortcut, unawahi nyumbani. Wewe nenda kwa watu wamjue neno, wajue kweli. Amina jamani. Kila jirani ambaye hajui, nenda kamfundishe. Nunua vitabu, gawa kwa majirani wote. Nunua vijizuu, sambaza bila aibu. Usione aibu. Eti naona aibu kupeka kule vilabuni nashindwa kuingia maana kuna wadhambi kule. Wewe. Juzi nilikuwa Sabato iliyopita nilikuwa Nyasa, Mbamba Bay. Sasa nilikuwa na vijizuu zaidi ya 2000. Nikamwambia baadhi ya watu nataka tusambaze vijizuu kwa watu. Sasa muda ulipoenda tukashindwa kwenda wengi. Tukapata vijana kadhaa waende kusambaza kwa niaba ya watu wengine. Kijana mmoja jioni akaleta ushuhuda, akasema nilikuwa nasambaza vijizuu, mlevi mmoja tukapishana, akaniuliza, wanafahamiana. Halo, umebeba nini? Akasema neno la Mungu. Aha, njoo kilabuni, njoo, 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 njoo. Hebu nipe kwanza hivyo neno la Mungu. Akagawa kilabu chote, anasema walikuwa watu wengi.
Vijizuu vyote vikaishia kilabuni. Lakini aliyesambaza ni nani? Ni mlevi. Anasema umeshika nini? Neno. Aha, watu humu ni wadhambi, lete mimi niwapatie. Akatawanya yule mlevi watu wote. Lakini Mwadventista amekaa tu, eti yeye ni mtakatifu na suti yake, anakatiza shortcut anawahi nyumbani. Wewe una matatizo wewe. Watu wajue neno hapo unawahi unapita shortcut. Unapita unaenda chuo. Chuoni pale watu hawamjui Mungu. Wewe unapita pita kwenye makorido tu. Unapita pita tu. Na mapamphlet sio manini. Unadhani ndio hekima hiyo. Mungu amekuleta hapo chuoni, wewe ni mtumishi wa Mungu. Peleka utume pale chuoni. Kwa wanachuo, walimu, malecturer, sio nani. Kila kona twendeni jamani. Tusijaijai hapa tu. Tumekaa tu hapa. Yesu akija anasema sikujui. Sikujui, wewe ulikuwa tu unashangaa shangaa pale Nzovwe. Jamani, Mungu atubadilishe. Atubadilishe. Tuwe na mtazamo tofauti. Tusimuonee Mungu aibu. Na sisi wote hapa hatuna heshima yoyote kiasi ya kutufanya sisi tusibebe neno la Mungu. Hatuna heshima hiyo. Neno la Mungu ndio lina heshima. Haleluya. Sisi wote tutapita. Neno la Mungu ni la milele. Haleluya. Hakuna mwenye value hapa, hayupo. Na Mungu atusaidie sana. Basi tafakari huyu.
Nipe Biblia nyota ya furaha. Tuimbe.
Nipe Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona athari zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia neno takatifu, nuru
Basi Pastor Choma, naomba tuombe.
Tuombe. Baba yetu unaishi juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Mchana wa leo umekuwa nasi katika ibada hii iliyo njema zaidi. Umetufundisha neno lako, ni jinsi gani ilivyo vyema kulitwaa neno lako na kulipeleka kwa wanadamu wengine.
Amen.
Bwana tusaidie. Kazi kubwa uliotupa tuifanye ni kulitwaa neno hilo ulilotuelekeza kupitia Roho wako Mtakatifu, nasi tuwapatie wengine ili uendelee kuwasadikisha kupitia Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Na ndio mwito wetu mkuu ambao tunapatakiwa kufanya kila siku, kila tunapofanya kazi zetu, kuna sehemu hiyo. Tusaidie kila mmoja aliyesimama na kusema natamani kuliishi neno lako, msaidie.
Amen.
Na kila mtu anayetamani kufanya kazi hiyo uliotupa ya kuenenda, tusaidie Bwana. Tunajua wote tunahitaji kuifanya. Msaidie aliyeuliwasilisha, endelea kulifanya kuwa imara moyoni mwake na kutufanya nasi likawa imara mioyoni mwetu. Tunapokwenda nyumbani kwa ajili ya chakula na kurejea kwa ajili ya ibada, nenda pamoja nasi. Roho huyo huyo aliyeanzisha safari hii asizime moyoni mwetu, aendelee kufanya kazi hii. Tunaamini Yesu atatutendea kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanatamani kulipeleka neno kwa wanadamu? Wangapi hawataona haya? Wangapi wana Biblia kubwa kama yangu na huwa wanatamani waibebe hivyo hivyo? Hii ni wachache sana. Nikisema zinueni yangu itakuwa kubwa. Jamani, msionee haya Injili. Paulo anasema hilo neno akimaanisha ndio mpango wa wokovu wake wa maisha yake na kwako pia, ambaye umeitika wito leo. Mchungaji, Bwana akubariki. Na kwa kuwa tumefikia hatima ya ibada ya sehemu ya kwanza na tunawaalika kwa ibada sehemu ya pili, nikumbushie hili jambo nimelisahau kidogo, kwamba kesho ninatamani tuweze kujifunza namna ya kuwafikia Waislamu. Wangapi wanatamani kuwafikia? Maana ni Injili tu, tulicho nacho ni Injili. Wangapi wanawaogopa? Jamani, kuna mtu amewahi kwenda kumhubiria hapa kabisa serious? Anyoshe mkono juu. Serious, au ni wachache? Sasa wote hao hawajawahi. Wangapi wao wanaogopa? Ni watu, mbona mnyoshe hata kuogopa mpo? Umewahi kujua namna ya kwenda kwao? Basi njoo asubuhi tujifunze. Haleluya. Muda si rafiki, tunahitaji kujifunza hata kutumia muda wote ambao unapatikana, na muda ambao nikaona ni vema tufanye asubuhi. Njoo utabarikiwa. Wangapi wanasema tutakuwepo? Sylvester, umevaa na Baraka Share, kwa hiyo nitakuomba uje, kwa sababu kama utavaa afu huwezi kuifanyia kazi utachelewa sana. Haleluya. Njoni kwa wingi, juma zima tutakuwepo hapa asubuhi saa 11. Badala ya maombi mengine yale binafsi, tutakuwa tunajifunza hilo jambo. Na Bwana awabariki sana, na Bwana atutie shime kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Tunapotoka kile kikundi kilichoandikwa Hope of Voice.